Akizungumza na Tumaini Makene, afisa habari wa chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, kupata kusikia kutoka kwao wamepokeaje kukutana kwa Rais John Magufuli na Lowassa, mjumbe wa kamati kuu. Kwa hivyo narejea naye tena kwenye simu hivi sasa. Makene, tunakushukuru kwa uvumilivu wako, na sasa tuambie mmepokeaje kama chama mazungumzo haya leo?
Ya, kama nilivyokuwa nasema hapo awali kwamba hiyo ziara ilikuwa ni ziara binafsi ya Mzee Lowassa ambaye ni mjumbe wa kamati kuu ya chama, lakini kitu ambacho kimeibua sintofahamu kubwa ambacho tungependa tukitolee kauli ya chama ni maneno ambayo yamezungumzwa na baada ya hicho kikao cha ndani kilichofanyika kati ya watu wawili. Kwa hiyo tungependa kuambia Watanzania wote kwa ujumla ambao wamefuatilia na wengine wamegusa kwa moja ama nyingine na kauli ambazo zimetolewa baada ya hicho kikao kwamba msimamo wa chama juu ya masuala ya msingi sana ya mwenendo wa serikali na nchi kwa ujumla, hasa ya awamu hii ya tano, hayajabadilika, kwa sababu ni msimamo ambao imewekwa baada ya vikao vya juu vya chama kufanya maamuzi kwa tafakari ya kina na mjadala wa kina sana. Kwa hiyo maneno yote ambayo inawezekana amezungumza kwa maana yani ni haki ya maoni yake kama Mzee Lowassa mwenyewe ana uhuru wa kutoa maoni yake, lakini misimamo ya chama juu ya mwenendo mzima wa masuala mbalimbali, yakiwa masuala ya kiuchumi, masuala ya kijamii, masuala ya kisiasa, masuala ya kisheria na utawala bora kwa ujumla na demokrasia ndani ya nchi bado iko pale na haijabadilika kwa sababu ya kauli ambazo zimetolewa leo. Kwa bado chama kina
Makene, tumeshuhudia kwenye mitandao ya kijamii wabunge wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo wakishambulia sana kauli ya Lowassa, mjumbe wa kamati kuu, baada ya mazungumzo yake na rais. Hata kama msimamo wa chama uko pale pale, huyu bado ana nafasi ya juu sana ndani ya chama, haijaathiri chochote.
kila mmoja anaelewa kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo, moja ya misingi yake ni kubwa sana ni kuamini katika vikao, na neno kusema vitu viwili hapa. Chama cha siasa ni vikao. Kama vikao vimesema au vimetoa mwelekeo namna hii, hata mtu mmoja mmoja kama ana maoni yake tofauti hawezi kuathiri msimamo ya chama, kwa sababu msimamo ya chama hatokea kutoka na maoni ya mtu mmoja mmoja, isipokuwa maoni ya mtu mmoja mmoja yanajadiliwa ndani ya vikao na vikao vinatoa maamuzi. Kwa hiyo vikao kishatoa maamuzi, huo ndio unakuwa msimamo wa chama ambapo kila mtu anapaswa kufuata au kutekeleza. Sasa ikitokea mtu mmoja mmoja kwa vitu ambavyo vinawezekana vinaeleweka au vieleweki, akaenda kinyume na msimamo wa chama, manake huyo mtu anakuwa ametoa maoni yake tu binafsi, lakini msimamo ya chama inatolewa kutokana na maamuzi ya vikao. Na maana hata mimi hapa nazungumza, sitaki kusema mbunge fulani amesema hiki, mbunge fulani kasema kile, au mbunge huyu kasema kile. Nasema hapa ni kwamba vikao vya chama vilishakaa na vikao na maamuzi ya msingi sana baada ya tafakari ya kina juu ya masuala ya mwenendo wa nchi kwa ujumla. Tulishafikia mahali tukafanya maamuzi makubwa sana mpaka tukaanzisha umoja wa unaitwa UKUTA, na UKUTA ulikuwa na maana kubwa sana. Mambo yote tuliyozungumza wakati wa UKUTA wakati ule sio yamebadilika, isipokuwa yamezidi kuwa makubwa zaidi kuliko ilivyokuwa wakati ule.
Sawa sawa. Sawa sawa, asante sana Tumaini Makene, ni afisa habari wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA.